Ikhwata al-iman, lakini kadhalika tufahamiane juu ya kwamba inna masalih al-ibad fi dinihim wa dunyahum la tastaqimu illa bihakimin alaihim. Ifahamike katika akili yako wewe Muislamu kwamba kwa hakika maslahi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yao, lakini kadhalika katika dunia yao, miamala yao, biashara zao, siasa yao, hayatapatikana maslahi yao isipokuwa kwa kupatikana kiongozi juu yao. Na kwa ajili ya hili ndio maana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya utukufu wa kiongozi mbele ya umma, maswahaba alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumzika. Maswahaba wakakusanyika katika Saqifa Bani Saida, wakakaa huko wakashauriana, wakampa bai'a Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu awe ni khalifa juu yao. Kisha ndo zikaanza harakati za kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo laonyesha utukufu wa kiongozi mbele ya umma wa watu. Na lau kama kusingalipatikana kiongozi kwa watu, basi wallahi watu wangaliuana wao kwa wao, watu wangalidhulumiana wao kwa wao. Kabila ambalo lina nguvu lingalidhulumu lile kabila ambalo halina nguvu. Yule mwenye mali angalimnyanyapaa na kumnyanyasa, bali kumchinja yule ambaye asiyekuwa na mali, yule ambaye aliyekuwa dhaifu katika hilo. Lakini kwa sababu kunapatikana kiongozi juu yao, kiongozi huyo akawa anachunga amani ya watu, wanaofanya ifsadi wanazuiliwa. Jambo hili linaonyesha kwamba sisi yatakikana watu Waislamu wawasikilize viongozi wao, wawatii viongozi wao katika jambo ambalo ndani yake hakuna kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, hakuna amani, hakuna mafanikio ya dini wala katika dunia. Wallahi, lau kama sikuwepo amani ya miji hii, lau kama sikuwepo viongozi wanaochunga amani ya Waislamu, amani ya raia wao, wallahi leo asingalithubutu mtu kuja kukusanyika katika viwanja hivi vya Idi. Kila mmoja angalitulia katika nyumba yake au katika chumba chake, lakini kwa sababu watu wanachunga amani, ndio maana Waislamu wakathubutu kuacha wagonjwa wao katika majumba, wakaja kutekeleza ibada ya swala ya Eid.